Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeamua kuita kikao hiki, mkutano huu na waandishi wa habari, ili niweze kuupasha umma wa Mwanza. Leo hii nitakuwa na mada moja kubwa ya kuhusu fedha zinazotolewa kwa vikundi vya kina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Mamlaka ya serikali za mitaa itatenga 10% za mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo, lakini mikopo inatolewa kwa kuzingatia masharti ya kanuni hizi. Sasa kikubwa nataka tujue, unapotoa fedha kuna masharti, ili sisi ambao ni walengwa, watoaji na wapokeaji, ni vyema kujua maeneo haya. Sifa ya kwanza, kikundi kiwe kimesajiliwa. Anasema kifungu cha sita, kifungu kikubwa cha sita lakini kidogo cha kwanza inasema bila kuathiri masharti ya kanuni hizi, kikundi cha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kitakuwa na sifa ya kupata mkopo endapo namba moja, kimesajiliwa kama kikundi cha wanawake, vijana au watu wenye ulemavu. Hii ni sifa muhimu sana. Kwanza kiwe kimefanya nini? Kimesajiliwa, ni muhimu sana. Na kifungu B inasema hapa hapa 6b, kujishughulisha na ujasiriamali au kinakusudia kuanzisha shughuli za ujasiriamali mdogo au wakati. Kuna urejeshwaji wa mikopo. Sasa anasema kila kikundi kitakachopata mkopo chini ya kanuni hizi kinatakiwa kurejesha mkopo baada ya miezi 3 tangu siku ya kupata mkopo. Hiyo ni kifungu cha section 10, lakini kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili, marejesho ya mkopo yanafanywa kila mwezi kwa kuzingatia viwango vilivyokubaliwa kati ya mamlaka ya serikali za mitaa na kikundi kilichopatiwa mkopo. Endapo kikundi kinachopata mkopo kitashindwa kurejesha mkopo katika muda uliopangwa, mamlaka ya serikali za mitaa itakipa kikundi hicho notice ya siku 30. Baada ya kumalizika muda wa notice iliyotolewa chini ya kanuni ndogo ya kwanza, niko kanuni ya pili sehemu ya 11, kamati ya huduma za mikopo itajadili kushindwa kwa kikundi kurejesha mkopo kwa wakati na kuishauri timu ya management hatua za kuchukua kwa mujibu wa kanuni hizi. Ni kanuni kwa kanuni tu. Waheshimiwa waandishi wa habari, kwa kifungu hiki mimi kama mkuu wa mkoa nimewaita, na lengo ni tunataka sasa tuimarishe usimamizi wa utekelezaji wa sheria hizi, lakini kuona mikopo sasa wanaokopeshwa wanaitumia, wanarejesha na kutoa ushauri kwa wale ambao bado hawajarejesha. Lakini pia anasema kifungu che, kuhakikisha fedha za mikopo zilizotengwa zinawafikia walengwa. Lengo letu ni kuona mlengwa anafikiwa, na pale tunapoona kuna changamoto ya mlengwa kufikiwa, basi kuna sheria tena inatuongoza. Lakini pia kutathmini utekelezaji wa mchakato mzima kwa kutenga fedha za mkopo, utoaji na urejeshaji wa mikopo. Kuna halmashauri ambazo zilitoa mikopo kwa vikundi ambavyo vilikuwa havijasajiliwa, ikiwemo halmashauri ya wilaya Ukerewe milioni 558,718,050, halmashauri ya wilaya Magu milioni 241,320,000, jumla milioni 800. Lakini sehemu nyingine ya pili ni kwamba uwepo wa wanavikundi wenye ajira rasmi waliopewa mikopo kinyume na kanuni ya 6 sehemu ya kwanza kifungu kidogo F. Kifungu hicho kidogo kinasema kikundi hakitajumuisha wajumbe wenye ajira rasmi. Kwa hiyo kumekuwepo na watumishi na watu wenye ajira ambao wamepokea kiasi cha, kuna maeneo mengine bado sijapata picha kamili, lakini tukio hili limeonekana Ukerewe, Magu, Misungwi, Ilemela, Jiji bado sijapata taarifa yao, lakini kuna milioni 59 na 404,000 ambazo zimetolewa kinyume na sheria hizi. Sasa inawezekana walio wana kikundi labda walijificha wakasema wenyewe wanastahili, lakini baada ya upekuzi na timu za ukaguzi usimamizi yakaonekana hayo. Kwa hiyo wito wangu kwa watumishi wote, watu wote wenye ajira kwenye vikundi vyote walivyokopeshwa, ni waombe wajitokeze na katika halmashauri ambazo wamepewa hizo fedha, Na kukutana na uongozi wa wilaya na halmashauri, basi waone utaratibu wa ndani, namna nzuri ya kuona fedha hizo zinarejeshwa. Kwa waheshimiwa waandishi wa habari, tumeona kwamba hapa kanuni inatuambia mchakato mzima, kwa tumeona hizi fedha zimetolewa. Kwa hiyo wito wangu wote waliohusika na uidhinishaji wa fedha hizi wazifuatilie, kwa sababu umekiuka kanuni zote na taratibu ambazo zipo. Namba 9, katika utoaji wa fedha kuna vikundi 59 havikuwa na katiba ya kikundi, lakini vilipewa mikopo ambayo ni kinyume na kanuni ya 7 sehemu ya 3 a kifungu kidogo i ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sheria hiyo ya mwaka 2019. Kwa hiyo eneo hilo bado tunaendelea kufuatilia, lakini Magu kwa milioni 266,682,451. Katika tume ambazo niliunda, tume ilibaini kwamba katika vikundi 94 vilivyotembelewa na kuchunguzwa, ilibainika vikundi 30 vilivyoorodheshwa kwenye rejista havipo kabisa, kwani vikundi hivyo tayari vilishasambaratika na wana vikundi hawajulikani mahali walipo, vikundi hewa, ambacho ni kinyume na kanuni namba 7 sehemu ya 3a na kifungu kidogo cha 3 na b ya kanuni za utoaji wa usimamizi wa fedha ya mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ya mwaka 2019. Tunaona Sengerema hapa ni milioni 3,674,000, lakini Misungwi ni milioni 141,624,000. Kwa hiyo tuna fedha zaidi ya milioni 145,298. Kwa hiyo wahusika wote wasaidie ili hivi vikundi ambavyo vilionekana kwenye vikundi 94, basi tuwatafute wote ambao wamehusika wakubaliane hizo fedha, utaratibu mrudi wa kuzirudisha ili watu wengine waweze kukopeshwa. Namba 11 ya katika halmashauri zetu tunategemea kila halmashauri itekeleze wajibu wake wa kuweka 10%. Kwa hiyo katika kipindi hicho kifupi kwa halmashauri zote inaonekana walikuwa watoe fedha bilioni 1.9 ambazo hawakuzitoa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria halmashauri zinatakiwa kila moja aangalie fedha anazotakiwa kuzitoa kwa vikundi, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili ziweze kuwanufaisha hayo makundi. Kwa hiyo tunahitaji halmashauri hizo katika kipindi hicho ziongeze fedha kwenye mfuko maalum ili vijana wa Mwanza sasa nao wengine waweze sasa nao kuwa sehemu ya wanufaika wa fedha hizo. Kuna vikundi nilisema ambavyo vilikopeshana kabla ya kumaliza mkopo, ambapo katika hapo kuna vikundi 4. Kwa hiyo niombe na vyote viko katika ngoja niguse zaidi eneo la Magu. Kuna vikundi 4. Nitakabidhi nyaraka kwa timu yetu ya wachunguzi waangalie. Kuna vikundi viwili vinaonekana havipo wala havina mradi. Kwa hiyo watusaidie wataalam na wachunguzi kwenda kuona vinapatikana vikundi hivyo na waliohusika katika eneo hilo watusaidie kuvitambua na kuona fedha hizo zinarejeshwa. Ya wanachama waajiriwa nimesema wajitokeze kwenye halmashauri zao ili tulimalize vizuri tu, halina shida. Makosa na adhabu yote tuielewe. Mtu yeyote atakayetumia fedha za mkopo uliotolewa chini ya kanuni hizi kwa matumizi ambayo hayakuidhinishwa na kamati ya kudumu ya fedha, mipango na uongozi. Yaani kamati ya madiwani inasema huyu mtu haya matumizi na hii hatuku muidhinishia. B, atakayetoa taarifa za uongo kwa lengo la kujipatia mkopo unaotolewa chini ya kanuni hizi. Umetuletea andiko nauza juice, lakini baadaye unapika ugali wa mtama, ugali umekudodea, lakini andiko ulilotuletea la juice. Nini kimetokea hapa? Anasema atakuwa ametenda kosa, na endapo atatiwa hatiani atatozwa faini ya kiasi kisichopungua shilingi 200,000 na kisichozidi shilingi 1,000,000 na kutumikia kifungo kisichopungua miezi 12 na kisichozidi miezi 24. Lakini kumbukeni, Ahadi ya deni nini? Dawa ya deni ni kulipa. Kwa hiyo na deni letu atakuwa amefanya nini? Limelipa. Kwa hiyo kuna maadhabu hayo ambayo yamekuwepo ambayo hatuamini ni wakati mwafaka kuzungumzia adhabu. Wana Mwanza ni wastaarabu, basi ni waombe wote walionufaika na fedha hizo popote pale walipo, basi ni saa ya kuweza kurudisha hizo fedha. Kwa hiyo nataka nione mpango wa miezi 3 wa marejesho ya fedha hizo. Kwa hiyo kutakuwa na plani itakayofanyika kwenye halmashauri zote. Nitoe maelekezo hayo kwa waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waende wakatoe mpango kazi wa kurudisha fedha hizo ambao marejesho yamekuwa muda mrefu sana, na ili kuwe na ufuatiliaji wa karibu sana kwenye eneo hili. Lakini naomba nisimamishe kwa mwezi mmoja kuanzia leo hii, ndani ya siku 30 naomba nisimamishe utoaji wa mikopo kwenye halmashauri zote. Ndugu zangu waandishi wa habari, mmeona mapungufu yalivyokuwa mengi. Mapungufu ni mengi mno. Nasimamisha kwa lengo mojawapo kubwa, elimu ianze kutolewa wa kanuni, sheria na taratibu za mikopo hii. Ngazi ya mkoa, wasimamizi wawe na uelewa pamoja, lakini kamati zinazotajwa kwa mujibu wa sheria zote zitembelewe na timu ya mkoa, zieleweshwe majukumu yao, wajue kanuni kifungu kwa kifungu, kwa sababu tumeona ukiangalia ni kwamba tumeendesha fungu hizi fedha tumezitoa, tumezisimamia nje ya utaratibu, nje ya kanuni kwa maeneo mengi mno.